Unajua kuna wasanii waigizaji ambao wameshatoka hapa wakaenda town. Kuna Jackson ambaye alienda mpaka Dar es Salaam akafanya kazi, lakini leo hii tupo naye bado alirudi na tumekaa tupo naye. Ndio maana nimekuza ndoto zinakaaje na sanaa ya filamu bwana ina down sana hapa nyumbani. Shida inakuwa ni nini?
Ana na hochu. Yaani ukizungumzia Jaskone wa kizazi kipya, ukizungumzia Jaskone wa kizazi kipya baba ajulikanake tena.
Shida inakuwa nini?
Wewe jiulize, imagine hichi kitu, ulianza kupata jina kuanza Kongo, unafanya kazi vizuri, unasema acha niende Tanzania ili kwenda kuongeza kazi yangu zaidi. Unapata bahati, unafika Dar es Salaam, unaenda fanya kolabo na wakina Maufundi, unafanya kolabo na kina Mkojani na baadhi ya wengine wakina Kingwendo, wale wazee amefanya nao kazi, lakini mwisho wa lusuku anakuya kurudia mkambi ya Nyarugusu. Msanii mkubwa kama Jackson wa kizazi kipya anakia rudia tena kambi ya Nyarugusu, yaani pamoja na mizunguyuko yake migunzu yake yose, yaani mizunguko yake yose anakia ishia kambini Nyarugusu, na alivyoingia humu ndo maana hata toboa tena. Hai. Ole mushuti wewe sasa. Mimi nilikuwa nauliza hivi, siku zote nasikiaka kunyumba wanasema aseme mwanamke wa mimba anasikiaka machungu ndio anaenda hospitali anaenda zana. Sasa zile zenye wanapikiaka amo na ile yenye wanasikiaka ya wapi ndio machungu lumba kaebe bibi no musuku ni biri ni ekyali hane hane naomba wane bachambula ni nacho bora msani wenyo wabe machi ashira yo otiyofula, lakini ibi wana machungu bino ali hospitali nusicho chala mama basi na mama nyungu mama mwale beni mpaka enda kufa na machungu kule. Sasa mtuache mwana ya amanyunguru uki ayo wana mumba kalwa ichungwa nsaoni wabota ituma ni limito tota zile chungu za bazazi na zile chungu za kupikia amo ya wapi ndio machungu.
Sauti inayosikika na kunguruma ni sauti ya mwanenu Mwalimu Mtume ende kitaani na kukusanyia matukio yote na kuyaleta kwenye vioo vyenu, si mwingine ni Chris Black kwenye kipindi chako pendwa cha Super ya Mtaa na WATV. Kwenye Super Mtaa niko naye ECIBA Samaki. Wow. Push up hizo baba. Push up hizo baba. Oya we, hii ndio WATV Super Mtaa na leo tupo kitaani tena. Eti mambo vipi mwanangu?
Eh?
Mambo vipi?
Mimi usalama upo.
Usalama upo.
Eh.
Hivi mtu wa mwisho kumwambia nampenda alikuwa ni nani asubuhi ya leo?
Mtu wa mwisho kumwambia nampenda?
Yes.
Huu mwisho leo?
Eh.
Siambia hata umoja.
Hivi ni kitu gani ukiwa nyumbani wewe ukipendi kabisa?
Nikiwaga nyumbani kitu gani ambacho mimi sipendi? Sijui. Nikiwa nyumbani huko asema nyumbani.
Ukiwa nyumbani kwako, yani ukitoka kwenye mishemishe zako ukienda nyumbani, kitu gani wewe upendi wife akifanya?
Watu wanifanyia ama mimi mwenyewe?
Wife akifanya.
Mke wangu akifanya waka sikipendaki ni kunibura kila bana. Yaani kunipigia batoko bako batopo batoko
watoto.
Hiyo ya bibi bwana.
Okay.
Batoko yangu, yaani kunipigia pigia batoto.
Ndio kitu ambacho wewe upendi kabisa na mind kinyama nyama.
Nachukiaka sana.
Kwenye sanaa unatamani uje kuwa kama nani?
Mimi nataka nitambuke mpaka pale kwenye Steven Charles Kanumba alifikaka. Yaani nitambuke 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 mpaka pale kwa utasema sasa ule wa kwanza ulimwenguni eh? Ule
Wa kwanza ulimwenguni.
Hiyo mambo ya bibi sema Kiswahili nyamba ya tembo. Ndio maana siku zose aone hapa wanadamu wose wako mwi dunia. Waswahili husema kwamba siku zose usicheke mto kabla hujavuka mamba.
Usicheke mamba kabla hujavuka mto.
Usicheke mto kabla hujavuka mamba.
Usicheke mamba kabla hujavuka mto, maana ukivuka mto ndo unaliwa nawe.
Ah, sawa yako kanendi hivyo hivyo.
Umesema wanataka uje uwe mtu wa kwanza kwenye sanaa ya Bongo, tuseme umtambuke Steven Kanumba ili uwe mtu wa kwanza. Una imani unafika hapo utatoboa au?
Mimi mpaka pale ambako sasa hivi ule bwana nani Gambo is Gambo pale kwenye iko yeye, mimi nitakiwa kutambuka pale.
Unatakiwa kutambuka pale.
Natakiwa nitambuke pale ili sasa hivi nani wapenzi watamazamaji watamamazaji Wapendwa watamaza sisi Nyinyi ambao mnatuangalia sisi, acha niwaambie kwamba sasa hivi video zangu zinaangaliwa Brazil na wazungu, Ufaransa na wazungu.
Watazamaji.
Na tomi ni clip na montole Bulaya bako naenda kukikao France, anakutana bazungu banakatia bako mkikao banakatia bako nakarudilia rudilia bali molola misemba ya vitu yenye abasikii. Sasa unaona mimi nishavuka Brazil, huyo Gambo is Gambo mwenyewe ni Tanzania na barani Afrika. Sasa mimi nishaanza onekana mpaka bara za Ulaya. Sio kama mimi nishaenda kumzidi yeye. Japo mula muko Kiingereza, mule siseme inakuwa ni lugha ya Bembe to the world tu.
Bembe to the world. Ndio lugha ambayo natumiaga tu sana kwenye comedy, kwenye comedy zako.
Na na Kisolo
Sasa Kiswahili ukijui.
Na ako ka Kiswahili kenye mimi nasemaka semaka kadogo dogo go dogo godo kadogo go ako kadogo dogo kadogo dogo ka Kiswahili kenye mimi nasemaka.
Toka umeanza tamthilia ya filamu hapa nchini Tanzania mpaka leo hii umeshaigiza filamu ngapi?
Mimi mwaka 2024 nilifanya movie 22
kwenye mwaka mmoja.
Yaani kwanza mwezi wa kwanza mpaka kumaliza mwezi wa 12 zote ziko mtandaoni.
Wewe movie zako unaziandaaje mpaka kwenye mwaka mmoja fanye movie 22?
Watu ambao wananisurushikisha.
Wanakushirikisha.
Ambazo sura yangu imo. Yaani movie ambazo mimi niliwahi kucheza ziko 22 za mwaka 2024. Hizi za huu mwaka. Hii mwaka yose, hii mwaka yose.
Huu mwaka wote.
Huu mwaka wose kuanza mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa pili tunaenda kwa tungaliki mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza huu ndio utaisha kesho, tarehe 31 kesho.
Huu mwezi wa kwanza angalia video zangu ngapi za movies zishapanda. Kama zikikuwa ndogo zitakuwa tena 4. Ina maana bado ni mimi niko viral speed kuzidi speed.
Ina maana wewe unashirikisha video ambayo umeshaandaa wewe katika mwaka wa 2024, uliandaa video ngapi za kwako binafsi, filamu zako?
Za kwangu binafsi. Niliandaa mbili lakini moja iliferi, moja ndiko mtandaoni inaitwa Yako Wapi.
Inaitwa Yako Wapi ndio hiyo mtandaoni kwenye YouTube yako au YouTube ya nani?
Kwenye channel yangu ya ECIBA Samaki.
Hivi watu wakitaka kukupata kwenye channel yako watafute waandike kitu gani au wakutafute kwenye mtandao gani ili waweze kukupata?
Wanitafute YouTube, niko na channel yangu YouTube. Na kule kuna vishoti video vipo kule mtandao.
Mtandaoni.
Kuko short video kama 9, short video 6, na hiyo movie.
Hivi unatumia YouTube tu au unatumia na mtandao mwingine?
Na Facebook na tu kote, TikTok,
TikTok. Sema TikTok.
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 Iishie hivyo no.
TikTok, niko TikTok bado naomba followers na pia kwenye subscribers zangu zingali ndogo sana. Kwa hiyo mimi naomba subscribers zenu na naomba followers zenu kwenye TikTok yangu na subscribers zangu kwenye channel yangu ya YouTube na Facebook ni jina yangu ya asili.
Alafu kuna kitu nataka nikuulize, kuna kitu nataka tuongee. Kuna wasanii ambao wamekopi vitabia tabia vya hovyo, wanaanza kutuvalia kangadadi mnaita, wanavaa vile yani vinguo vya ndani. Hao watu wanawaambia kitu gani?
Wale ambao wanavaa vile.
Kwanza turudi katika mwaka wa 24, mwaka 2024. Nyagomani Nyago, wewe ambao uko unajiita mbuzi la mambuzi wewe.
Ndio mbuzi la mambuzi.
Wewe chunyago alimwibocha mbuzi la mambuzi.
Beberu.
Ekerembe. Wewe kikerembe wewe. Subiri nikwambie kama mimi njoo poso mimi. Wewe si ulisema uko mbuzi la kibembe. Eh? Wewe mbuzi la mambuzi wewe. Sasa subiri nikwambie na mimi ndio mbuzi la Kikongo mimi. Wewe ulihamisha familia yose ya True Music, True nani? Mwemwe wewe Dogozu na awabobo alimo otembele ya timu ya ali na mara abanda mtu ao. Ukahamisha watoto yote na wewe wote mkahama Burundi kwa kupenda kuzirisha kama wewe YouTube yako ishaanza kulipa, ukaenda kufanya utopolo Burundi. Mwanzi posti foto ya kwanza bani wose mule mataiti kweli,
wanaume kwa wanawake.
Dogozu bile ntaiti, ewe Nyagwa bile ntaiti, ewe wabobo abile ntaiti. Sawa? Ina maana wasanii wanaanza kuvaa mivalio ya wanawake. Sawa? Nilishindwa kuelewa kati yao Dogozu ndio nani? Kuona wote wanaenea mtaiti.
Na Nyagomani ndo nani?
Bose ba wata kalisho chaba achana. Unaona? Na walikuwa wanatembea nazo mule mu Burundi.
Bujumbura.
Bujumbura baba. Balipenda kwenda kuonesha kizungu ya mibamba. Ayo watataiti nsenge. Sasa na wewe naye Solo Bugatti.
Folo Bugatti sio Solo, ni Folo Bugatti.
Leo kichina leo ya bibo Solo Folo Bugatti. Wewe Folo wewe. Huku unanitisha tisha wewe. Ase utanifungisha wewe.
Alikutisha nini tena jamani? Alikutisha nini?
Kitu nitakwambia Peti, mimi siko hii. Nitopa ole ni changa nisikie ingine taarifa yako aseme wewe huko apenda kutufungisha wewe. Wewe uko nani wewe follow? Hii ni sana. Katika sanaa kuna mikiki. Sasa wewe ulianza sanaa mwaka gani kwanza wewe? Auelewe hata mikiki ya sanaa. Mwana tenda kidogo TV ewabimba. Mtu akisema kidogo ku TV yeye anavunda
Anavimbiana.
Anavimbimba.
Anavimbiana nawe.
Wewe unasuruki unanisirikia mime. Sikiliza Peti. Mimi hapa ni beli niyo bisura yako mile tibichikatira wali. Kisha wewe uko unasema seme sisi utatufungisha wewe. Ona wewe Peti. Tuli mwandu ina nani hube. Hii ni sana. Kwa hiyo katika sanaa uko unaelewa kuna mimi siku zote wanasemaka kwamba mti wenye matunda haogopi kupigwa mawe.
Mti wenye matunda ndo unapigwa mawe.
Mtu wa matunda haogopi kupigwa mawe. Sasa wewe mbona unajitaka mtu wa matunda wewe? Usiri mutenda usi tufungishe, utatufungisha na nini? Tufungishe kisha uone na sisi tutakufanya nini? Ala. Na wewe kwanza ulikuwa unavaa la mataiti. Na yeye naye aliendaka Burundi. Unaona gisi wanakoka wanakosa akili. Nyagwa ya Burundi ai watataiti. Eyo ngenda yake kosi ya True Music. Aya a Burundi bai wata mataiti.
Alaba Alaba kuvaa vile ndo muonekano wa kisanii au tunasema ndo inabidi kukopi tusiishi tu kinyumbani nyumbani.
Basanii wa Nyarugusu abo. Ah, sawa. Bale bagia monde, bale bagia monde. Diamonde alukuba
Alikiba.
Wenye hawajui. Njoo mimi pale ndio nilikuwa beach boy.
Wewe ndio ulikuwa beach boy.
Eh.
Hivi tuongelee sana sasa ya nyumbani. Sana.
Upande mmoja tunaweza kusema kwamba sanaa ya nyumbani kwetu kuna baadhi ya wamoja tunajitafuta na wengine tayari washajipata. Kwa nini niseme hivyo? Ukiongelea wasanii wa mziki wote hapa kambini Nyarugusu katika huu mkoa wetu wa Nyarugusu
kidogo uso twende twende twende.
Mkoa wetu wa Nyarugusu, kambi ya Nyarugusu, ukiangalia wasanii wose na mkoa wose wa Kigoma wose, huu mkoa wose wa Kigoma ukiangalia wasanii waimbaji wose unakuwa kukuta wose waisha toboa. Sasa sisi waigizaji ndo tumebaki nyuma hivi, hakuna wengine wanaotajwa sana tofauti ya Gatuso Wanyanga na ECIBA Samaki. Ina maana sisi wawili tu ndo waigizaji mkoani Nyarugusu,
kambini Nyarugusu,
kambini Nyagurusu Nyurugu. Ubivo hii Kigoma yose kuna waigizaji wawili tu, ina maana bado kuna watu wengine hawajatoboa, bado wana focus.
Hii inatokana na nini? Sanaa ya filamu ndo inakuwa ipo down sana na sanaa ya muziki inakuwa ipo juu. Hii inatokana na kitu gani? Labda kwa mfano,
Kwanza naweza nikasema upande mmoja ni sisi wasanii wa uigizaji, sisi waigizaji wasanii wa maigizo tunasema kwamba sisi mara nyingi sana hatunaga sapoti. Watu wa mziki wana sapoti kubwa, na hata ukiangalia kwenye nani zao, kwenye kazi zao, wanafanya kazi kwa ushirikiano na wanafanya kazi bila kujishikashika, mimi ndo mimi, tofauti na Folo Bogati na Nyagomani, japokuwa wanafanyaka vile ndio bado kemba aklamean, si walifanya aklame, ina maana bado wanazirisha kwamba wao wako pamoja.
Wako pamoja.
Lakini ukienda kwaka kadogo kerocho kanataka wenzake wote nyuma, sawa, kwa kujisikia nini, eko kanaweza weza, eko kanaweza weza kale kadogo, unakia kukutana kale kadogo kenyewe mpaka leo akayajipataka, lakini bado kanajisikia sikia tu. Basi yeye aisha alianza kapata jina mapema, bale wengine wenyewe hayapata wako na focus abasaidie na evo, lakini ule upendo kwenye sanaa ya waigizaji haupo na ubunifu kwenye waigizaji haupo, sawa. Hey.
Unajua hivi tunaenda mwaka hivi, huu hapa ni mwaka mpya, ni mwaka mwingine, mwaka 2025 ndio mwezi wa kwanza ndio tumeanza mwaka. Hivi una malengo gani ya kwenda kufanya? Labda una mpango wa kwenda kufanya na wasanii wa nje tofauti na Nyarugusu, au malengo yako yanaishia tu hapa kati?
Mimi acha niwaambie kwamba wapenzi watazamaji kwamba mimi nikitoka hapa Nyagurusu, huu mkoa wa Kigoma, nikipotea katika huu mkoa wa Kigoma, wakumbuke wasubirie mazuri nikifika mjini, kwa sababu ndoto yangu sio kuishia Nyagurusu, Nyarugusu, Nyaguru yuko huku kambini Nyarugusu. Mimi malengo yangu ni kusema nitoboe mpaka nitoboe sikio, sawa. Na nikitoboa hapa nikisema tu muna ngwa ni wenu mshuku niwe alienda Dar es Salaam kwa ajili ya kazi, ndo siku mtanivuta mwi kambi kwamba ule bwana hatarudiaka tena, kwa sababu kule nikienda kule, ndoto yangu ya kwanza nifanye na Ndaro na Steve. Ya pili niende nifanye kazi katika vikundi vya kina Clamvevo, kina na wengine wose.
Unajua kuna wasanii waigizaji ambao wameshatoka hapa wakaenda town. Kuna Jackson ambaye alienda mpaka Dar es Salaam akafanya kazi, lakini leo hii tupo naye bado alirudi na tumekaa tupo naye. Ndio maana nimekuza ndoto zinakaaje na sanaa ya filamu mbona ina down sana hapa nyumbani. Shida inakuwa ni nini?
Ana na hochu. Yaani ukizungumzia Jaskone wa kizazi kipya, ukizungumzia Jaskone wa kizazi kipya baba ajulikanake tena.
Shida inakuwa nini?
Wewe jiulize, imagine hichi kitu, ulianza kupata jina kuanza Kongo, unafanya kazi vizuri, unasema acha niende Tanzania ili kwenda kuongeza kazi yangu zaidi. Unapata bahati, unafika Dar es Salaam, unaenda fanya kolabo na wakina Maufundi, unafanya kolabo na kina Mkojani.
Na baadhi ya wengine wakina Kingwendo wale wazee amefanya nao kazi, lakini mwisho wa lusuku anakuya kurudia mkambi ya Nyarugusu. Msanii mkubwa kama Jackson wa kizazi kipya anakia rudia tena kambi ya Nyarugusu, yaani pamoja na mizunguyuko yake migunzu yake yose, yaani mizunguko yake yose anakia ishia kambini Nyarugusu. Na alivyoingia humu ndo maana hata toboa tena, ajaribu kutoka humu aende mkoani Kigoma, aende Kongo, atatoboa, atarudi, lakini iko hapa tu kambini Nyarugusu. Na nahisi message zetu iko nazipata kutoka kwa mashabiki wake. Yeye sasa hivi akipenda apeleke ile sanaa ya kushindana na sisi, hatotoboa. Kikubwa atoke hapa aende afanye kazi za azi yake, ila yeye akiona sisi tunaenda huko tunaenda kufanya kazi na bado yeye huko humu, na ndio mwisho wake.
Shida inakuwa ni nini? Mtu akienda nje alafu akirudi hapa nyumbani ana drop, ina maana amekwama. Shida inatokana na kitu gani?
Basoshi barotenda nibwe manyumya tamale mangeni. Ukishaenda tena unatarajia kurudi, basi ushafeli tayari. Hao bibo wabo kutola ndoto ale. Wewe huwezi, Mungu aisha kupa avance, unaenda kisha kule kwenye ulienda tena bado unakumbuka sema acha nirudi. Ushafeli. Unataka Mungu akusaidie nini tena?
Natakiwa ukienda huo umeenda.
Ushaenda hivyo. Kuna wasanii wangapi Kigoma walitoka Kigoma wa mziki? Leo wakina Baba Levo wapo Dar es Salaam ndio wanabeba mziki wa Bongo Bongomani kule Bongo Dar es Salaam. Wasanii wote wa mkoa wa Kigoma ndio wale wanaenda kutoboa mjini. Sasa wewe unapata fursa, Mungu amekutoa kijijini uende ufanye sanaa mjini. Wewe bado una akili ya kurudi kijijini kwenu. Kwa sababu gani? Inatakiwa urudi ili basi omenene hali hali kabisa. Ushaenda nenda. Watu kule walivyokuwa wanakufikiria hapa, kule wanaanza kufikiria vingine. Ushatoboa, ukishatoka hapo unaenda kufanya sanaa mjini, tayari umeisha hivyo, umeenda kutoboa. Ushaenda hivyo. Lakini ukitarajia kwamba naenda kufanya nirudi, basi utapigwa kishente hata na ndugu zako.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia WATV Super Mtaa.
Mimi naweza kusema kwamba nawashukuru sana kwa upendo wenu mwingi kwa sisi ambao wachekeshaji wenu tunavumiza vichwa kwa ajili ya kuwachekesha na nyinyi mnaipokea hiyo kazi yetu. Na upendo wangu wa dhati uende kwenu, kwa sababu mimi bila mwemwe, mwemwe bila mimi,
Umekwala kwa
mimi bila mwemwe mimi sio kitu. Kwa hiyo natakiwa sisi kama tukiwepo lazima mwemwe muanze kuwepo ili sisi tuwepo. Na wakwaga na washukuru sana washabiki zangu na mashabiki zetu wote wanaotuangaliaga duniani yose, kwa sababu tukiangalia bara la Afrika mpaka bara la Ulaya lose wanatuangaliaga sisi. Na mimi nakweka nawapa shukrani zangu za dhati ziwafikie mahali popote mlipo, na Mungu awape maisha marefu sana. Hii ni WATV. Kani rwema ngona bana luba. WATV hii akaunti yao inaomba kusubscribe, kushare na kulike na kucomment ili uwe unapata kazi zetu kwa uharaka sana. Pia mimi hapa ECIBA SAMAKI nasema kwamba akaunti yangu ya channel YouTube inaomba bado subscribers. Pia munifollow katika akaunti yangu ya TikTok. Basi katango shika na bawa ya swaga kidogo. Chunga niache nasema neno la mwisho. Oh, wewe Berna, wewe Berna, wapenzi wa tamamazaji mula kehi yingi. Berna wewe, hivi vita natoka Goma. Wewe Berna wewe unaambia watu waseme franga tatile motoro waike cha watu limo Bulaya. Sawa. Tukakwambia ukatuchukulia vibaya sisi. Acha nikwambie kitu kimoja. Mbona Goma kuna vita? Wewe ulikuwa Goma wafunga nchikwe wasena Goma. Sasa wale wa Goma sasa hivi wanataka waje kambini Nyarugusu. Wakija kufika humu, wewe tayari ushimbia wandugu yao kule utatile motorwa. Unategemea wale ambao waleta mifugo yao na maisha yao kule Goma, wakija humu kambini Nyarugusu wasaidiwe na nani?
Na UNHCR.
Watasaidiwa na hiyo UNHCR. Ewe huyo doko njo niko nauliza wamanga chose cha ubela ile te yebo yebo ya tobolo. Wewe wanaangalia vitu vya kuimba wewe. Isi maafa hii ishaanza kutokea Kongo. Na wewe wakome bo manga hali abo bila nosi. Ile tishikyo ule ona miromo sha yebo yebo. Nasema hivi, watu wanateseka Kongo, wapenzi watazamaji wa Kongomani wenzetu. Leka ninyemie kidogo. Huyu anayeongea hapa ni rais wa muungano wa jamhuri wa kambini Nyarugusu, kusema kwamba kuwatetea wanyonge ambao wanateswa sana kambini Nyarugusu. Nani mkoa wa Kongo. Nani nchi ya Kongo. Hivi Goma tena bita byapikwayo. Sawa, wanapata watu wanakuja kambini Nyarugusu, wanapokelewa kule. Mtu alikuwa na maisha yake mazuri, alikuwa na maisha yake tu ya ukifika kwa mtu unasema ndio, lakini asena aona bana tu. Akifika kambini Nyarugusu kule kuna ndugu yake Ulaya. Sasa wewe uisha kutanuna imba huu wimbo ocho ndoko asho wote ichwa vile yeye na ndugu chake. Tuku tunapeleka watu Ulaya kwa sababu watusaidie. Wewe kale ka incho ya ele lile tebe mba ya sola unaimba hiyo wimbo aseme tachile motoro. Sawa, tuli mawa wenu tolola au ate alo byara hube na yo be familia yo afaranga ala Afrika. Toyo mona chito faranga chimwa chitola ona Afrika wenu bange. Ala mofyoto ta ole mafyoto faranga. Oba Afrika washitola chingao. Hivyo ya bibi.
Umewambia wakufollow au wakufollow back watu wako?
Wanifollow back.
Wakufollow back.
Wanifollow na mimi nitawafollow back. Hey. La aye bibi.
Oya we, hii ni WATV Super Mtana. Leo tulikuwa kitaani, nilikuwa naye Chiba Samaki. Mimi ni Chris Black, nyuma ya kamera niko na Dekin mpoteza hadi, ananifanya nionekane kwenye muonekano wa HD. Usisahau kulike, kushare na kucomment, subscribe channel hii, bonyeza alama ya kengele kwa hapo juu ili mtu wa kwanza kabisa kupata video zetu.